Sikia mbiu, Yesu huokoa.
Haleluya. Dr. Mzungu amemalizia muhtasari wa Pambano Kuu kwa uzuri sana. Tunaishi nyakati za mwisho. Upende usipende, tunaishi nyakati za mwisho. Na changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo ni kwamba kwenye kizazi tulicho nacho leo hii, watu wanashindwa kuwa na uwezo wa kufikiri na kutengeneza misimamo wenyewe. Wanasubiria kila kitu wasemewe. Habari ya asubuhi. Kwa zama tunazoishi, kuwa msomaji wa Biblia wewe peke yako. Ule mkazo uliousikia wa kusoma neno, jisomee neno, soma neno. Neno litakusaidia sana kutengeneza maamuzi ya maisha. Lakini ukiwa unategemea watu wengine wakusomee ndio wakutengenezee misimamo, utajikuta umeingia sehemu mbaya sana. Kama kuna nyakati ambayo inahitaji Roho Mtakatifu atusaidie, ni wakati tunaoishi sasa hivi. Kuna elimu nyingi, mitazamo mingi, maoni mengi, lakini mwisho wa yote, final, mwisho ni neno. Haleluya. Hii vita ambayo tunaendelea nayo sasa hivi tunaiona, mwisho wake Yesu ndiye mshindi. Haijalishi ionekane kuwa kubwa kiasi gani, lakini Yesu ndiye mshindi. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 39. Mwanzo sura ya ngapi? 39. Ukifika hapo sema amina. Jamani, hadi Mwanzo nayo. Ukifika hapo sema amina. Haya. Twende. Kuna mtu ana Kiswahili cha kisasa? Apewe microphone. Hakuna. Jamani, Biblia mpaka zimeletwa hapa. Bwana akawa pamoja na David Mbaga. Kumbe tuko sawa sawa, eh?
Naye akastawi.
Naye akafanya nini? Akastawi, ehe.
Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake, yule Misri. 3.
Endelea.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Ndio. Endelea.
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote aliyomo akayaweka mkononi mwake.
Naam. Ehe.
Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu.
Ndio.
Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba.
Ndio.
Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu.
Naam. Ndio.
Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri.
Naam.
Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami.
Ndio. Naam.
Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu.
Naam.
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuia kitu chochote ila wewe,
Ila wewe. Ehe.
kwa kuwa wewe u mkewe.
Ndio.
Nifanyaje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu?
Ndio.
Ikawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye,
Kumbe zoezi alikuwa la siku moja, lilirudiwa tena na ehe.
wala aongee naye.
Ndio.
Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumba humo ndani.
Ndio. Mazingira umeshaelewa mpaka hapo, eh? Hapakuwa na
Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami.
Ndio.
Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje.
Ndio. Naam.
Ikawa alipoona ya kwamba amemwachia nguo yake mkononi mwake, naye akakimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akinena, angalieni, Ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka.
Ishia tu hapo. Wakati anaingia chumbani watu hawapo. Tuko sawa sawa eh? Wakati analilia kwamba amebakwa watu wanapatikana. Na nyamaza kidogo ili akili yako ianze kufanya kazi vizuri. Sasa sikiliza. Katika vita ya kiroho ambayo tunaipitia, kila mmoja vita ya kwake zinatofautiana. Lakini kuna vita nyingine unatakiwa uweze kuzielewa. Yaani unazitazama unajua hii ni ya kiroho, hii ni vita ya kawaida. Nimesemaje? Kuna vita ya kiroho na vita ya nini? Ya kawaida. Sasa usije ukakosea kila vita kwenye maisha yako unachukulia ni ya kiroho. Hapana. Kuna nyingine ni za kawaida kabisa. Yaani tuko duniani, kuna changamoto tutazipata, ni sehemu ya maisha, lazima upambane. Lakini kuna nyingine ukizitazama namna hiyo unasema hapana. Katika staili ilivyo ya hii changamoto yangu, kuna nguvu nyingine iko nyuma yake. Sasa kuna dalili ambazo lazima ukiziona ujue kwamba hapa napambana na nguvu nyingine. Kuna mambo ukiyaona unasema huu mgogoro ulioko kwenye ndoa yangu sio mgogoro wa kawaida wa ndoa za kawaida, hapa kuna nguvu nyingine. Maana kuna migogoro ya ndoa ya kawaida kabisa ambayo kila mmoja lazima apitie. Na ukiona ndoa yako haina kutofautiana, mmoja kati yenu ni kichaa. Habari ya asubuhi. Hutanielewa, lakini iko hivi: ukikuta una mke au mume ambaye hamtofautiani mawazo hapo ndani, yani kila kitu kinaenda tu sawa tu, kila kitu ni sawa, kuna mmoja anamburuza mwenzake. Kwa sababu haiwezekani mkawa na mawazo sawa, mmeumbwa viumbe tofauti. Tule makande wiki nzima, sawa baba. Leo hii godoro tuliweke hapo nje, hapo tulalie hapo nje, sawa. Mwezi mzima tunywe uji, sawa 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 sawa. Ha? Yaani hakuna hata mmoja ambaye anamwambia mwenzake hii kitu lakini hakijakaa sawa hiki. Kwa hiyo ukiona mnatofautiana katika ndoa, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Inaonyesha kwamba mna mawazo tofauti na kuna uhuru wa kutoa maoni. Kwa sababu kuna nyumba nyingine ukitazama vizuri kabisa, na wewe unanisikiliza sasa hivi hapa, kuna nyumba nyingine hakuna mtu mwingine anayetoa mawazo isipokuwa mtu mmoja. Yaani wengine wote hawana akili, mwenye akili ni mmoja. Na ukikuta katika ndoa ambayo mwenye akili ni mmoja tu ndiye mtoa maamuzi, wengine wote ni wajinga, hawana maendeleo hawa watu. Mtazame jirani yako, mwambie imeze hata kama inakuhusu. Lazima pawe na tofauti, lazima mtofautiane kidogo. Lazima ukisema hiki mwenzako ambie hiki, ili akuchallenge mawazo na wewe ufikirie upande wa pili ambao hujauona. Maana haiwezekani kwamba wewe ndio unayeona tu kila kitu. Hapana. Hapa naongea mpaka na viongozi mlioko hapa mnanisikiliza. Kiongozi yeyote ukitaka ufanikiwe, lazima uruhusu watu wengine wakukosoe ili uone upande wa pili ambao wewe hujawahi kuona. Haiwezekani ukawa na akili wewe peke yako tu. Mungu hajatuumba kwa staili hiyo. Haleluya. Lakini kuna ukosoaji mwingine unaweza ukautazama ukasema hapana, hapa kuna kitu kingine kiko nyuma yake. Yusufu aliandaliwa kupambana vita mapema kabisa. Ukiangalia maisha yake tangu mwanzoni, aliandaliwa. Na ninachokuambia kiko namna hii. Mungu hawezi kuruhusu vita yoyote katika maisha yako bila kukuandaa kwanza. Mungu ni mwaminifu kabisa. Hafanyi makosa kama haya. Ukiona kuna vita imekuja, acha kupaniki kwanza. Tulia, muulize Mungu, uliniandaa tangu zamani, maana hakuna kitu kipya kwako. Niambie nipambane namna gani? Mungu hawezi kushtukiza mambo. Shida ni kwamba mara nyingi tukiona changamoto tunaanza kupaniki kwanza. Ni kosa kupaniki. Usipaniki, tulia kwanza. Tulia. Na ndiyo tekniki ya mpinga Kristo ambaye anaitumia vizuri kabisa.
Pastor aliweka vizuri, nimefuatilia somo vizuri sana. Mojawapo ya tekniki ya mpinga Kristo ambayo anaitumia sana ni kutengeneza hofu ili tushindwe kufanya maamuzi sahihi. Anatengeneza woga kwanza mkubwa. Wasioabudu sanamu ya mnyama lazima wauawe. Ukiwaza kifo unasema, ngoja nipige magoti. Mungu atusaidie sana. Ndio sababu wote katika Biblia ambao utawaona wote walioshinda vita za kiroho ni watu waliokuwa majasiri bila woga. Usimuone Daudi baadaye anampiga Goliati, unaanza kusema tu Daudi alimpiga Goliati. Nenda angalia maisha yake ya mwanzoni kwanza, ndipo utaelewa kwamba yule jamaa hakuanzia pale. Dangote anasema vijana wakiona nina biashara kubwa kiasi hiki, nao wanatamani kuwa kama mimi. Anasema lakini hawajui huu ni uwekezaji wa miaka 30 iliyopita. Na shida tulionayo kwa kizazi hiki, anataka amalize chuo leo, apate ajira leo leo, aoe leo leo, ajenge nyumba leo leo, awe na ndoa ambayo haina mgogoro leo leo. Akiona changamoto kidogo anasema mimi haya nimeshindwa. Anatafuta shortcut. Maandalizi ni muhimu sana. Daudi kabla hajampiga Goliati alianza kupambana na dubu kwanza. Na dubu sio mdogo. Na kaangalia historia ya Daudi, alitupwa kule kuchunga kondoo sio kwa wema. Kulikuwa na mgogoro mkubwa kati ya familia hii. Huyu mtoto yukoje? Ni mtundu, haeleweki. Asema peleka huko. Akaenda kuchunga. Ni hata hivyo watoto wadogo kabisa wanachunga kondoo, wapeleke huko. Anaenda anachunga kondoo peke yake kabisa. Usidhani kwamba kuibuka kwake kuwa mshindi ilikuwa ni rahisi. Adui alianza kumhisi mapema ya kwamba huyu atakuwa tishio kwangu, akaanza kumpeleka katika mazingira ambayo anajua anaweza kuuawa na wanyama wakali, lakini Bwana alikuwa pamoja naye. Usimuone anakuja kushuhudia kwa Sauli anapomwambia naenda kumpiga huyu Mfilisti, anaambia bwana mdogo wewe, huyu amekuwa ni mtu wa vita tangu ujana wake, humwezi. Ndipo Daudi anamwambia, anasema mtumwa wako anafanya kazi ya kuchunga kondoo. Anasema na wakati napochunga kondoo dubu anakuja kuvamia. Anasema nimemuua dubu. Kabla hajamalizia akamwambia mtumishi wako amemuua na simba pia. Anasema naye simba anapokuja kukamata kondoo, anasema ndipo mimi humnyang'anya huyo kondoo katika midomo yake. Mpaka Sauli anashtuka, sema jamaa anabumba story nini? Mdogo namna hii unasema kwamba unaweza kuua simba wewe? Njoo umuone Yusufu. Ukimwona Yusufu anasimama na kushinda majaribu, haikutokea usiku mmoja. Nasoma habari zake mpaka namshangaa Mungu. Ndipo ukisoma hizi habari utapiga magoti kwa Mungu ukimwambia Mungu, ninajua umeniandaa kwa kila kilichoko mbele yangu, nipe hekima. Angalia fungu hili kwa haraka haraka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 30 fungu la 25. Fungu la 25. Ukifika hapo sema amina. Mwanzo sura ya ngapi nimesema? Fungu la ngapi? 25. Sikiliza maneno haya, nasoma Kiswahili cha kizamani. Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Nukta. Nitazame sasa. Yusufu ni mtoto wa ngapi kwenye familia? Naongea na watu au na binadamu? Yusufu ni mtoto wa ngapi kwenye familia? Umewahi kuona mtu ambaye anazaa watoto 11 ukweni? Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa kweli? Watoto 11 wote unazaa kwa wakwe zako. Hata mashemeji wanakuangalia, dada yetu ameolewa na mtu wa namna gani? Tangu aoe yuko hapa hapa tu, haondoki. Anakaa kwa mkwe. Mtoto wa kwanza huko, mtoto wa pili. Alivyozaliwa Yusufu, chap, akili ya Yakobo ikashtuka. Wote nimewalea katika nchi hii ya kipagani, wakipata mafunzo ya kipagani, lakini Roho Mtakatifu akaingia ndani yake akamwambia, hawa wote umewalea wakiona miungu ya babu yao, wameona ibada za kipagani.
Sitaki Yusufu aone haya, maana ni chombo changu. Nyanyuka, ondoka, rudi ukamfundishe dini inayotakiwa. Alipomzaa Yusufu tu akasema ninaondoka hapa, akaruhusiwa. Sio hivyo tu, Yakobo anaondoka, anarudi katika nchi yao, bado hajabadilishwa tabia, bado anaitwa Yakobo mwongo, mjanja. Biblia inasema alipofika mahala fulani, pale alipopambana pamoja na yule Mungu, haleluya, yeye akamuona kama ni malaika. Inakadiriwa Yusufu alikuwa na miaka 6, kijana mdogo, anasikia story, baba anakuja, anachechemea. Si mnakumbuka kile kisa eh? Hawakikumbuki vizuri, utakisoma kwa muda wako. Anachechemea. Kwa nini achechemee? Amembana malaika mahali ambaye kumbe alikuwa ni Mungu. Akamwambia sikuachi mpaka unibariki. Nimekuwa na tabia hii ambayo siipendi ya ujanja ujanja na uongo. Anasema sikuachi, sikuachi. Alivyoona anamzidi kama vile kuna kucha, na hataki Mungu aonekane na watu ambao hawajaendelea kumuona, maana wakimuona watakufa. Anasema niache, kuna pambazuka. Jamaa akagundua kumbe anaogopa, hataki papambazuke watu wamuone. Akamwambia sasa ukitaka nikuachie ili watu wasikuone, na kaishu kangu unisaidie. Haleluya. Nina katabia sikapendi, lakini wewe ndio uwezaye kubadilisha. Haleluya. Hapa naongea na mtu ambaye ananisikiliza, anasema kuna katabia sikapendi kwenye maisha, na mimi nikuambie usikate tamaa, Bwana yuko busy kukutengeneza. Akamgusa katika uvungu wa paja, jamaa akaishiwa na nguvu pale pale, ili awahi amwachie aliyemshikilia, ili awahi kuuguza maumivu. Kwa hiyo anaachia mikono huku, anakuja kuuguza maumivu yake, akachomoka. Ndipo anakuja anarudi. Anarudi kwenye kambi yake. Anarudi. Mzee vipi, mbona unatembea namna hiyo? Sasa nimekutana na Mungu. Waliokutana na Mungu wanakuwaje? Hawatembei jinsi walivyokuwa wanatembea hapo nyuma. Haleluya. Lazima wapokee badiliko la tabia. Biblia inasema tangu wakati wa Waisraeli hawali nyama katika uvungu wa paja wa mnyama, hawali tangu wakati huo. Kajamaa kana miaka 6 kanasikia baba yake anasimulia. Kumbuka ni kipenzi cha baba. Tuko sawa sawa eh? Kwa baba akisimulia story kanasikiliza, ndipo kanaanza kushtuka. Kumbe sisi tuna Mungu wetu tofauti na Mungu wa babu. Haleluya. Wafundishe watoto wako Mungu wetu. Sikia, hey. Kama umesikiliza vizuri somo la Pambano Kuu, vita yote unayoiona inaendelea leo ni vita kati ya miungu wawili. Yahwe anatetea kiti chake na Mungu mwingine mgeni anahitaji kumpindua Yahwe. Ndio sababu Wakristo mnaonitazama na kunisikiliza, nawaambieni msiwe na woga katika hiki mnachokiona, maana mwisho wa yote Bwana wa mabwana anashinda. Utamwona wakati mwingine kama vile anashindwa vita hivi. Kuna saa utaona mpinga Kristo kama vile amekamata dunia namna hii. Utaona kuna saa mpaka anawaua watakatifu. Umesikia vizuri eh? Akawaua mpaka watakatifu. Kuna saa utaogopa, unasema mbona anaonekana kama anashinda? Na mimi nakwambia hashindi hii vita, ila ni staili ya Yahwe ya kupambana. Kuna saa Yahwe utamwona kama ameshindwa, kumbe ndipo anashinda. Kwani Yesu akiwa msalabani si ni kama vile anashindwa vita mpaka anakata roho, lakini kumbe ndipo anashinda. Haleluya. Yusufu anaandaliwa mapema. Ndugu zangu mlioko hapa, nataka niongee na vijana, niongee na watu wazima. Najua wengine nitawaumiza, lakini liko tumaini bado, usije ukanielewa vibaya. Lakini ngoja tutengeneze hao ambao hawajaingia kwenye hili kundi. Nisikilizeni sana. Nikiwa Kahama nimeongelea milima 7 ambayo lazima tuikamate. Mlima wa kwanza ni familia. Tuko sawa sawa? Nikaongelea mlima wa uchumi, lazima tuukamate, maana adui yetu anatumia uchumi ili kushambulia ufalme wa Mungu. Nikanukuu sana kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili. Kuna makundi mawili ya watoto wa Mungu.
Kundi la kwanza, shetani akiona kwamba akiwapa pesa ndipo anaweza kuwakamata, atawapa pesa nyingi sana. Tuko sawa sawa? Kundi la pili, shetani akigundua kwamba akiwapa pesa watazitoa kwa ufalme wa Mungu, atashambulia uchumi wao. Kwa usije ukashangaa tukiomba kwa ajili ya uchumi wa watu. Ni kwa sababu tunajua kuna kundi ambalo adui analikandamiza kiuchumi, maana anajua akiliachia uchumi wake linakwenda kupiga ufalme wake. Kwa lazima na sisi ambao Bwana ametuita kusimama kama walinzi na makuhani, lazima tutoe dua na maombi kwa ajili ya biashara zenu, kwa ajili ya mashamba yenu, ili malaika walinde, maana zikilindwa biashara zenu zinatumika kama silaha kwa ufalme wa Mungu. Lakini sikia, kwa nini nilianza na familia? Shetani ana target familia, anahitaji kuvuruga familia. Ndio maana Mungu akihitaji mtumishi wake katika kazi maalum sana, Mungu anamuandaa tangu tumboni. Naongea na watu wana binadamu. Anamuandaa tangu wapi? Tumboni. Mungu anaangalia kabisa tumbo, anasema hapa ndipo nataka nitengeneze mtu wangu. Nisikie vizuri. Shetani naye akitaka mtu wake anaandaa tangu tumboni pia. Akina mama wote mlioko hapa ambao mnanisikiliza, kama kuna wakati mgumu kabisa kwa mwanamke ni wakati akiwa mjamzito. Ni wakati mgumu. Mama wakati huu ana mashambulizi mengi sana. Ndio sababu wa Afrika kwa asili ile mila za Kiafrika mara nyingi sana mimba haitangazwi. Nipungie mkono kama unanielewa. Kwa nini? Kwa sababu wanajua nini kinaendelea. Haleluya. Haleluya. Mnakumbuka Samsoni wakati anazaliwa, mama yake alipewa maelekezo ya vyakula. Tuko sawa sawa? Kwa nini aelekezwe? Ni kwa sababu chakula kinaweza kutengeneza mtoto au kumharibu. Umakini mkubwa utumike. Unisikilize hapa, kuna bomu linakuja na Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuliandaa vizuri. Ukija kwenye hoja ya ushoga na ulesbian na usagaji, ukija kuangalia vizuri kuna makundi mawili ya mashoga na masagaji mawili. Kundi la kwanza wanasema wamezaliwa hivyo, wanasema biologically wana homoni ambazo zinawaelekeza kuwa na tabia hizo, vinasaba vinakuwa hivyo. Kwa hiyo anakuambia kwamba huyu mtu anaweza akazaliwa mwanamume, lakini vinasaba vyake huko ndani vinampa mwelekeo wa kuwa mwanamke. Wako wengi sana. Mimi ni mshauri nasaha, ni mojawapo ya kazi zangu hizo. Anaweza akazaliwa mwanamke lakini akawa na vinasaba vinamuelekeza kuwa mwanaume. Hivyo ndivyo alivyo kabisa. Na jamii imeambiwa hii ni hali ya kawaida ya kimaumbile ambayo imekumba dunia, kwa hiyo tuwabebe kama alivyo. Nakubali kabisa, tuwabebe, tuwasaidie waje kwa Kristo, lakini tusientertain hayo matendo. Unisikilize vizuri ninachokisema hapa. Kwa nini nimeliongelea hili? Ni gumu, lakini ulimeze kama lilivyo, na Roho Mtakatifu akusaidie kulifafanua kwenye ubongo wako. Katikati yetu tunavyoishi duniani sasa hivi, kuna mapinduzi ya kisayansi yamekuwa katikati yetu kwa miaka mingi sana. Na bahati mbaya, kila anayejaribu kufunua hili duniani, akiwaambia watu kuna kitu kinachoendelea, kuna kitu kinachoendelea, huyo mtu anashambuliwa sana kiasi kwamba hawezi kusimama vizuri, na wanahakikisha kama ni kumchafua watamchafua wanavyoweza, ili siku nyingine akitamka mumuone kama hana akili nzuri. Lakini ukweli uko hivi, kuna mapinduzi ya kisayansi yameendelea duniani kwa miaka mingi sana, yanajaribu kuvuruga uumbaji wa Mungu, yanatumiwa na viumbe ambao wanaishi katikati yetu, ambao viumbe hao ni ngumu kuwashtukia. Wamevuruga dunia, ndio wamecheza na biology kwa miaka mingi na kutengeneza viumbe wa ajabu sana, ambao baadhi ya watoto wetu wamezaliwa na vinasaba visivyo na mkakati wa kimungu, vina mkakati wa kishetani. Ndio maana unashangaa ushoga unakuwa na nguvu kubwa na usagaji duniani. Kila ukijaribu kupiga vita unaibuka kwa nguvu, kila ukipiga vita unaibuka kwa nguvu. Na wanaishi katikati yetu, wapo katika mashule yetu, wanafundisha watoto wetu. Mtoto anaweza kwenda vizuri shuleni akiwa yuko vizuri, lakini ghafla anabadilika na kuwa shoga, ghafla anakuwa msagaji. Alitoa wapi yale? Kuna viumbe wanaishi katikati yetu, wana mkakati wa kuvuruga uumbaji wa Mungu. Tunaishi wakati wa mwisho. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujanielewa sema rudia.
Ndivyo ilivyo. Mungu aumbe homoni ambazo hazija balance ili mtu akizaliwa ni wa kiume lakini akwambia najisikia kuwa wa kike. Huo uumbaji ni wa Mungu kweli huo? Kweli Mungu aumbe kitu kama hicho? Kama Mungu anawaandaa watu wakiwa wadogo, kama Mungu anawatetea wakiwa wadogo kwa ajili ya utumishi wake, na shetani naye ana mkakati wa kuandaa watu wake wakiwa wadogo hivyo hivyo. Ndio sababu kwenye mashule yetu wakati mwingine tunashangaa, tunapambana na nguvu za giza kwa watoto wadogo ambao hukuwatarajia, mpaka unajiuliza, mtu mzima akiwa kwenye hali hii tunasema huenda alienda kuchukua mwenyewe. Na huyu mtoto wa miaka 9, miaka 8, miaka 14 ametoa wapi hizi nguvu kiasi hiki? Imekuwa kwaje? Juzi tu kwenye mizunguko ambayo tuko hapa tu, kwenye makambi kama haya, tulipambana na kitu kama hiki mahala fulani. Watoto watatu hao walikuwa ndio mawakala wakubwa. Hao wengine wote walikuwa tu wanaambukizwa hii hali, lakini wako katikati hapo, wapo katikati yetu. Tulikuwa tunaongea humo ndani sasa hivi hapo na wachungaji ambao tulikuwa nao, nikamwambia hivi, kanisa la Wasabato inawapasa baadaye mtubu kabisa mbele za Mungu aliye hai. Maana Bwana aliwapa ujumbe mzito, lakini ujumbe mliopewa hamjaufanyia kazi inavyotakiwa. Na dunia ilitarajia kabisa wapate kinachotakiwa, lakini tumebaki nao. Napoongelea Yusufu kuandaliwa, nasema pia na mawakala wa shetani wanaandaliwa mapema. Usifikiri kwamba hii vita tutashinda kienyeji, ni kwa sababu tu Yesu yuko upande wetu. Mungu atusaidie sana. Na kwenda kunukuu kitu hapa kidogo, na mimi nanyamaza ili nisikilize vizuri. Ni kigumu, lakini tukibebe kama kilivyo. Kitabu kinaitwa Spiritual Gifts Volume 3, ukurasa wa 64. Mwandishi Ellen White. Utasoma na ukurasa wa 75. Mwandishi Ellen White. Nimestop kidogo, tunasikilizana? Mwangalie jirani yako. Mwambie amka, saa ya hatari imefika. Najua kinachoendelea, si kwamba sielewi. Najua kinachoendelea sasa hivi hapa. Naelewa kabisa hivi tulivyo sasa hivi hapa. Shetani anafanya mkakati kila mtu aliye kwenye huu mkutano asisikie ninachokwenda kukisoma. Ndio maana mimi napoza poza hivi kidogo sana, najua kinachoendelea. Sifanyi maigizo, najua kinachoendelea. Sikiliza hii. But if there was one sin above another which called for the destruction of the race by the flood. Lakini ikiwa kuna dhambi iliyokuwa juu ya nyingine ambayo ilileteleza kuharibiwa kwa mwanadamu au kwa binadamu wakati wa gharika. It was the base crime of amalgamation of man and beast. Ilikuwa crime, tuiteje Pastor Nzungu? Crime, nitumie neno zuri kidogo, maana ukisema uhalifu, Uhalifu. Ilikuwa ni uhalifu wa kuchanganya mbegu za binadamu na mbegu za wanyama. Umesikia vizuri hiyo? It was the base crime of amalgamation of man and beast which defaced the image of God, ambayo iliharibu sura ya Mungu, and caused confusion everywhere, ambayo ilileteleza mkanganyiko kila mahali. Hao jamaa kabla ya gharika, wa binadamu kabla ya gharika walitengeneza, walikuwa na sayansi ya hali ya juu kiasi kwamba waliweza kuchanganya mbegu ya binadamu na mbegu ya mnyama wakazalisha kiumbe. Relax, usiwe na haraka. Nitakupa ushahidi kwamba tunaishi wakati wa mwisho, nikikuonyesha kwamba hiki tunachokisema kimefanyika hivi karibuni na kimeonekana. Maana Yesu anasema kama mlivyoona wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwake mwana wa Adamu. Na mojawapo ya dhambi ya wakati wa Nuhu ilikuwa ushoga na usagaji, na leo tunaifesi hiyo hiyo.
Sikiliza vizuri hii sentence. Ukurasa wa 75 wa kitabu hicho hicho. Anasema, every species of animal which God had created were preserved in the ark. Kila aina ya kiumbe au wanyama ambao Mungu aliwaumba walitunzwa katika safina. The confused species which God did not create. Hizi aina au mbegu zilizochanganywa, zilizoharibiwa, aina za wanyama ambao waliharibiwa, anasema Mungu aliwaharibu, which were the result of amalgamation, ambayo ilikuwa ni matokeo ya hicho kitendo cha kuchanganya mbegu au vinasaba. Nami naendelea kusoma sasa. Nisikilize, hii inayokuja ndiyo ngumu zaidi sasa. Ndipo nakwambia kuna viumbe tunaishi nao ambao sio wa kawaida, na wengine utafikiri ni binadamu wenzetu, lakini sio. Nakupa ushahidi ufuatao. Since the flood, tangu wakati wa gharika. Anasema since the flood there has been amalgamation of man and beast. Tangu wakati wa gharika kumekuwa na mchanganyiko wa mbegu za binadamu na wanyama tangu wakati huo. As may be seen in the almost endless varieties of species of animals and in certain races of men. Nairudia kwa kutafsiri sasa. Tangu wakati wa gharika kumekuwepo na mchanganyiko wa mbegu za binadamu na wanyama kama inavyoweza kuonekana leo katika baadhi ya wanyama na baadhi ya makabila ya binadamu leo. Habari ya kwako. Habari ya kwako. Wakati kitabu kinasomwa, wanasayansi baadhi waliibuka wakaanza kukosoa, wakasema huyu mama alikuwa amechanganyikiwa, anavyoviandika haviwezekani kuchanganya mbegu ya kondoo na mbegu ya binadamu ukazalisha kiumbe, kwa sababu wana asili tofauti, jinsi ziko tofauti. Huyu mama aliandika uongo. Miaka mingi amekuwa akikosolewa mitandaoni huyu mama akiitwa muongo, anayosema hayawezekani. Lakini walipoanza kuangalia mambo ya kale wakashtuka, kuna viumbe wa ajabu wanaanza kuwaona. Wameendelea hivyo. Sina muda kunukuu sayansi yote ya leo sasa hivi hapa, lakini nataka nikwambie iliyotokea juzi na BBC wakaisema kwamba imetokea. Ndipo utaelewa ile kauli niliyosema wakati fulani hapa, nikasema katika hii vita iliyoko sasa hivi tutapambana kibiolojia, lakini kiroho zaidi. Habari ya kwako. Sikiliza vizuri. Kama nitakuwa nimeirekodi vizuri ile ya BBC, nitakapoikosa basi nafikiri itakuwa iko sehemu nyingine. Lakini hivi karibuni tu BBC wameeleza vizuri kabisa ya kwamba wamegundua kuna samaki ameonekana baharini ambaye ana meno ya binadamu, sura ya kondoo. Juzi BBC wamerusha hiki. Wale ambao wanafuatilia kwenye social media, mnaonitazama sasa hivi, nenda Instagram ya BBC. Wiki zilizopita tu hizi, wiki mbili ambazo zimepita, wamethibitisha hii kitu kipo. Inakuwaje samaki awe na meno ya binadamu, awe na sura ya kondoo, lakini bado aitwe samaki? Tazame vizuri sasa. Kwa miaka mingi wamejaribu kuficha hii kitu watu wasijue kwamba kuna kitu kinaendelea katikati yetu. Kwa miaka mingi. Kila wanaojaribu kuibua wanaambia hivyo vitu ni vya kutungwa, havipo, vinapotezwa. Kila wanapojaribu kuibua sema havipo, ni vya kutungwa, havipo hivyo vitu kabisa, haiwezekani. Lakini nataka niwaambieni, hii vita kama sio Mungu hakuna anayeweza kusimama. Kwenye kitabu cha Danieli tunapewa matumaini makubwa sana. Anasema lakini wakati huo Mikaeli mkuu, haleluya, asimamaye upande wa watu wako atasimama. Mungu atusaidie sana. Sasa unasema pastor, kwa nini umegusa hapo? Nasema hivi, watoto waliozaliwa katika nyumba zetu tupange mikakati ya makusudi ya kuandaa kuwa askari wa jeshi la Mungu aliye hai. Mikakati ya makusudi kabisa. Wewe ni mjamzito, unanisikiliza sasa hivi, usisubirie mpaka azaliwe ndipo ujipange. Anza kumtengeneza akiwa tumboni.
Kuwa askari. Usije ukashangaa Mungu anamwambia mke wa Manoa kwamba hiyo mimba uliobeba huyu aliyeko ndani ni special. Kwa hiyo hakikisha usije kunywa mvinyo hata siku moja. Usile chakula najis hata siku moja, kwa sababu ni maalum huyo. Ambao umefuatilia nikifundisha siku zote mitandao na wapi, siwezi kumaliza wiki nzima bila kuambia watu habari ya afya zao, kwa sababu najua kinachoendelea. Siwezi kumaliza fundisho hata siku moja bila kuambia watu achaneni na vyakula vya kisasa, rudini katika vyakula vya asili. Usione kwamba ni dili sana kula chips. Mwangalie jirani yako, mwambie au inakuhusu hiyo. Sio dili kula chips. Sio. Usidhani kwamba adui yako ana mkakati mdogo, anajua akishambulia afya yako kwanza atakuwa amevuruga kila kitu. Niambieni hii dunia ilivyotishiwa sasa hivi, tulivyo sasa hivi hapa. Ukiambiwa kwamba ukilamba kiatu chako kule chini unatengeneza kinga, hutalamba? Si unaona? Shida ni kwamba wanasubiria niseme kila kitu badala ya kujiongeza. Nipungie mkono kama umenielewa. Sikia, ukiona kitu mezani, ndugu yangu uliyeko hapa, kitu kiko mezani kinaitwa chakula, kabla ya kula usiongozwe na tamaa ya chakula, ongozwa na faida ya chakula. Sio kuangalia unasema hii mate ananitoka wewe wewe wewe. Na naona wanavyonichokoza huko kwenye Instagram, wewe una maoni gani? Una maoni gani? Unatafuta maoni yangu ya kusaidia nini? Tafuta maoni ya Mungu. Mimi ni binadamu kama wewe, ila tunaye Baba ambaye ana akili kuliko wote. Mmoja alivyochokoza sana, nikampa tu andiko la Biblia. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini sio vyote vifaavyo. Haleluya. Sio vyote vifaavyo. Usiongozwe na appetite. Ongozwa na fikra. Anza kuangalia hivi kinachokula kinakwenda kunisaidia nini? Mungu atusaidie sana. Dr. Mark Hyman aliulizwa swali hili, daktari wa Bill Clinton, na ni kati ya madaktari ambao nawakubali sana. Nikiona wametoa kitabu lazima ninunue. Nina watu kadhaa kama watatu wanne hivi ambao wakitoa vitabu vyao lazima ninunue kwa sababu akili zao ninazikubali, wako smart. Mark Hyman amepiga kelele duniani miaka mingi. Joseph Mercola amepiga kelele tangu miaka 98 nimeanza kumfuatilia. Amepiga kelele miaka mingi sana. Mark Hyman akaulizwa siku moja, anaambiwa, mzee, ni chakula kipi ambacho unashauri watu wale? Alijibu swali short, lakini linataka ufikiri mara mbili. Akasema ni kile ambacho babu wa babu yako akifufuka akikiona anakitambua. Lakini kama babu wa babu yako akifufuka akiletewa chips anauliza ni nini? Achana na hiyo habari. Ngoja ndugu zangu wa kanda ya ziwa niwaseme kidogo. Nyinyi ni wakwe zangu, kwa hiyo ngoja niwaseme kidogo, maana mkiwa sawa sawa na mimi nitafurahi. Wazee wenu wa zamani huko, magonjwa ambayo mnaugua leo hawakuwahi kuugua hayo magonjwa. Mmekosea wapi? Hawakuwahi kuugua magonjwa ambayo mnaugua sasa hivi. Hawakuwahi kabisa. Walikuwa wako vizuri kabisa.
Nendeni mkawaangalie vizuri huko nyuma huko. Mtu asikudanganye, usikimbilie tu kusema ugali ndio wa kwetu, ugali ndio wa kwetu. Nenda kauliza walikuwa wanakula ugali gani? Nipungie mkono kama umenielewa. Usikimbilie tu sasa ni walikuwa wanakula ugali gani hao wazee? Mbona walikuwa na nguvu sana? Ni aina gani ya ugali ambao walikuwa wanakula? Sikurupuki tu kuongea. Nimekaa chini na kufanya utafiti wa kina kwanza, mpaka hata mimi kuna vitu naviona, tafiti zilifanyika mpaka naogopa, nasema hii ukimwambia mtu hawezi kukuamini. Nimeshangaa kabisa. Tafiti zinasema Afrika hatukuwahi kumiliki mahindi, ni zao lililoletwa. Zao letu la asili lilikuwa ni mtama, linatoka Afrika. Nenda kaangalia, sema hii vitu vilikuja tu hivi. Na mtu asikudanganye ukaanza kujidharau wewe Mwafrika. Nataka leo nikuambie hivi, Afrika ilikuwa na watu smart wenye akili sana. Na jamaa walituharibu kwa makusudi kabisa. Ilikuwa na watu smart kweli kweli. Kasome Biblia yako vizuri kabisa bila haraka yoyote. Wanaotajwa kutumia mitumbwi ya uvuaji ambayo ilikuwa inatumika mto Nile mpaka Misri, wanatajwa kuwa smart, walikuwa ni watu wa Afrika na kutoka Afrika Mashariki. Mwangalie jirani yako, mwambie kanauma lakini tukapokea hivyo hivyo. Hey. Tuimeze tu hivyo hivyo. Niliwaambia tulibarikiwa kuwa na watoto wawili wa kiume, na niliamua kabisa kwamba wataendelea kujifunza haya wakiwa wadogo, wakue wakijua, hata kama wakiamua kula tofauti wafanye maamuzi wao wenyewe, lakini wakue wakiwa wanajua hilo. Yule mtoto wetu mdogo kabisa Dani akitoka shule, kuna saa ana njaa, anataka kitu kinaitwa snack au kula chakula wakati anasubiria kingine. Hana tabu kabisa, utamkuta ameshika bonge la kiazi kitamu anakula huku anatembea. Anacheza huku anakula. Na hiki ninachokuambia kitakutisha, lakini kipokee kama kilivyo. Na akienda kuchukua bonge hilo, usione kwamba namkazania kumwambia nawa mikono, nawa mikono. Usinielewe vibaya, nataka nikwambie kitu hapa. Ale hivyo hivyo. Baadhi ya kinga zinatengenezwa tunapopambana na wadudu. Wewe chukua mtoto wako ambaye kila saa anaogea deto. Kila saa ni kuogea deto. Mpeleke mchanganye na wa mtaani, siku za kuhesabu anashikwa na kuharisha. Maana wadudu wakiingia humo ndani hawaelewi hivi tuko nchi gani hapa. Miili haijui. Lakini kuna saa nenda kaangalie, ukitaka uelewe ninachokuambia ni halisi kisayansi, kaangalie watoto wa mtaani ambao hawatunzwi. Kaa kwako huku homa kidogo. Wale ambao mama yao hata akili zake sio nzuri sawa sawa. Tuko sawa sawa eh? Wako kule mtaani hakajui malaria. Mbu wamegonga, kinga zimepambana mpaka malaria ikiingia, kinga zinasema tunakuelewa, tutakushughulikia. Na inapokuja hoja ya afya yako wewe na mtoto wako, usisubiri mtu akufanyie maamuzi, fanya maamuzi mwenyewe. Bahati mbaya ni kwamba sasa hivi kuna taarifa nyingi mpaka unachanganyikiwa, unashindwa hivi nichague ipi. Na mimi nakwambia jiongeze. Niliongea sana kuhusu media kule, na hapa ngoja niseme kidogo. Watoto wetu wanaathiriwa na katuni, na imeandaliwa makusudi kabisa kabisa kabisa. Hapa naongea kama mwanasaikolojia kabisa kabisa.
Moja ya sababu ya watoto wetu kuwa wagomvi, wenye migogoro mingi, watukutu wasiosikia, imeonekana moja ya sababu ni uangaliaji wa katuni. Na moja ya katuni ambayo imeonekana inachangia sana. Hey. Unajua kale katuni kana kapanya, kana kimbia. Semeni tu jamani. Hautafuta ushirika. Kanaitwaje? Tom and Jerry. Mchungaji amegusia kitu hapo wakati anafundisha pambano kuu. Huko tunakoelekea huko mbele tunakoelekea huko. Nisikilize vizuri. Kabla ya haya mambo yote ambayo tunasimulia hapa kutokea, mpinga Kristo anatokea, dunia inaelekezwa kwenye wimbi la umizimu mkubwa kuliko unavyofikiria wewe. Mkubwa. Watu watakuwa wanafanya mambo ya kishirikina kitaalamu. Ndiko tunakoelekezwa huko. Ndio maana usishangae kuna katuni nyingine unakuta mtoto yule katuni anashika ufagio, anapanda ufagio, anapana ufagio. Kuna kitu kinaandaliwa baadaye hapo. Wanaandaliwa watoto wetu baadaye wawe na fujo, ili dunia iingie kwenye fujo kubwa, vita kubwa. Watu ni wakorofi, hakuna amani, huwezi kutoka nje. Watoto wamekuwa wakorofi, watu wanakabwa ovyo, watu wanaibiwa, watoto wana ujuzi wa kupigana. Huku unapambana na ukorofi mitaani, huku unapambana na ushirikina mahali pengine. Mwisho kabisa mnaambiwa ili tuweze kutoa haya yote yaishe, tuwe na dini moja ili tuyadhibiti haya. Hii ni ngumu kidogo, lakini sikia. Hata sisi wa Sabato tunaohubiri tukiwaambia watu waje kwa Yesu, waje kwa Yesu, ni ukweli, lakini nataka niwaambieni haitakaa itokee dunia yote hiyo wa Sabato. Futa hilo wazo. Halitakaa litokee hiyo, futa. Na utaniuliza sasa, mbona unahubiri watu? Si wahubiri watu wao wa Sabato, nahubiri watu wampokee Yesu, washike kweli ya Biblia. Hiyo ndio kampeni yangu kubwa. Wakiamua kuja kujiunga na sisi tuhubiri pamoja, waje. Kanisa la Masalio limeitwa kuwatangazia ulimwengu hatari iliyoko mbele. Kwa hiyo kama huyu mtu akisema na mimi najiunga na nyie, tunambatiza. Huko tunakoenda, mpinga Kristo anakwenda kutengeneza dini moja, na usidhani kwamba itaibuka ghafla pop. Wanaanza kutengeneza watoto wetu vizuri, wanatengeneza na wazazi kidogo kidogo, wanaanza kuwatengeneza taratibu taratibu. Tunaona vitu kama vya kawaida kawaida, dunia inaelekea mahala fulani. Sikia, siku hizi ukitembelewa na mgeni nyumbani kwako, huwezi kumwambia kama zamani, kalale na watoto wangu. Hakuna. Siku hizi hatufanyi hivyo, dunia imeoza. Na tulishaambiwa kwenye maandiko, kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utafanya nini? Tunaishi wakati ambao huwezi kumwamini mtu yeyote tu anayehubiri kwa sababu ameshika Biblia. Hakuna. Watakuja na Biblia, watakuja wakihubiri, utawaona ni wazuri kabisa, lakini ndani ana roho ya mpinga Kristo. Usione kila wakati napiga kelele nawaambia jamani, natamani tuwe na Wakristo ambao wanaweza kujitegemea kiroho. Ni kwa sababu najua kuna mkakati kabisa wa kuwafanya watu wategemee viongozi wa dini, ili viongozi wa dini waingiliwe na hii roho wawapotoshe watu. Saa nyingine ukiona kwamba anasema jamani, tuwaombee hapa, tuwafundishe namna ya kuomba, ni kwa sababu hatutaki tuwe na waumini tegemezi ambao wanapenda kuombewa ombewa. Sio kila mtu anayeshika kichwa chako ana roho wa Mungu. Ukizoea hivyo sasa, kila saa unapeleka niombe, niwekee mkono. Anayekuwekea mkono kichwani unamuelewa, lakini unajua roho gani ambayo anayo? Unaelewa maana ya kuwekewa mikono kichwani mtu akuombee? Maana yake ni kutransfer, ni kuhamisha roho. Anakuhamishia roho. Unajua roho aliyoko ndani yake. Mungu atusaidie sana. Usipende kupewa samaki.
Tuko sawa sawa? Namba 2, hii ulizozoea kuambiwa lakini sasa nakuambia tofauti. Usipende tu kufundishwa kuvua, jua kumiliki bwawa. Haleluya. Najua kuna wengine ndio akili inaanza kuwaza waza sasa, maana yake ni nini? Utaelewa kesho. Usipende hivi vitu. Watakaoweza kusimama huko tunakoelekea ni wale tu waliofanya maandalizi mapema. Najua hapa natoa hotuba, kuna wanajeshi hapo katikati hapa wananisikiliza, kuna askari wako hapa wananisikiliza. Najua kabisa. Sikiliza, vita yoyote ile, vita yoyote unapokwenda kupigana, unaishinda kwenye karatasi kwanza kabla ya kuingia kwenye uwanja. Ndio sababu askari wote wenye akili timamu, makamanda wote wenye akili timamu hawaendi kupigana na mtu ambaye hawajampeleleza kwanza. Lazima watume watu waangalie ana uwezo gani, anapambanaje, uwanja ukoje, tutapiganaje. Wanakuja, kuna wazee kule Marekani, katika jeshi la Marekani hawastaafu jeshi. Ni mzee unamuona kabisa amechoka kabisa, lakini kila saa yuko jeshini. Unauliza wanamtaka wa nini? Ni mtaalamu wa kuchora vita. Kabla hawajaenda anaambia kaeni hapa vijana. Vijana wanakaa. Yule mzee anaanza kushika kalamu na karatasi au chaki ubaoni, anaanza kuwachorea Afghanistan iko hivi, mapango yao yako hivi, Wataliban wanapigana kiasi hiki, wana uwezo wakiwa eneo hili, hawana uwezo wakiwa hapa. Mkiingia mjipange hivi, msiruhusu hiki na hiki. Mpaka wanaingia vitani wameshinda vita tayari. Vita ya kiroho huwezi kuishinda hivi hivi, lazima uandae mapema. Haleluya. Mnakumbuka habari ya wanawali 10? Mnajua kwamba wote walikuwa na taa. Mna habari kwamba wote walikuwa na mafuta pia. Mna habari kwamba wote walikuwa wanamngoja bwana harusi. Nikwambie, sio wote ambao wanamngoja Yesu wataingia mbinguni. Ni wale tu wenye akiba ya mafuta peke yao ndio ambao wataweza. Kwa sababu huko tunakoelekea patatokea vitu vinavyochanganya akili sana. Kama ulikuwa unategemea pasta akusaidie, wakati huo mpaka pasta atachanganyikiwa. Ndipo inatakiwa umsikilize Roho Mtakatifu, ndiye atakuongoza. Akiba ya mafuta. Haleluya. Usimuone Yusufu anamkimbia yule mwanamke, ilikuwa sio rahisi, aliandaliwa. Haleluya. Haleluya. Hey, ngoja niseme hili kabla sijafunga. Yusufu alijua kinachoendelea kule mbele. Ndio maana unamwona anamkataa huyu mwanamke hapa. Alijua. Ameandaliwa huko, anashinda jaribu hili hapa, anakwenda kule mbele, anajua anakoelekea, anasema kuna mtego umewekwa hapa, lazima nijiandae, niuruke vizuri. Nisikilizeni vizuri mlioko hapa. Mabinti zetu, vijana mnaonisikiliza, wote mnaonisikiliza hapa, sikiliza vizuri. Juzi niliongea hapa nikasema hivi, mwanamke ni chombo ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yake mwenyewe. Si unakumbuka vizuri eh? Ili Yesu aje azaliwe. Na shetani anajua kabisa ya kwamba kama akimweza mwanamke ameweza jamii yote. Tuko sawa sawa? Nisikie hapa. Usije ukadhani ya kwamba unapoenda kutembea na mwanamume yeyote ni tendo tu la kawaida la kimwili. Lina muunganiko wa kiroho, lina madhara yake kiroho. Kuna kutransfer, kuhamisha nguvu. Yusufu alijua kabisa, akatazama hapa akasema kuna mchezo wa kiroho unaoendelea. Ndio maana huwezi kumsikia Yusufu anaongea kitu kingine chochote. Anasema nitafanyaje hivi nimkosee Mungu? Nikana kwamba nataka kusema wewe mama, najua wewe ni mwabudu miungu, mna vitu vingine mnaoviabudu. Mme wako mwenyewe anaitwa Potifa, maana yake Ra ametoa. Ra ni mungu wa Kimisri, ni mwanamume ambaye amezaliwa kama matokeo ya ibada kwa miungu. Tuko sawa sawa? Anaangalia na huyu mwanamke, Yusufu anamtazama anasema hapana, hii sio swala la matamanio ya kawaida. Kuna uhamishaji wa roho hapa ili kukwamisha zoezi la kimungu ndani yangu. Akamwambia sitafanya uovu huu nimkosee Mungu wangu.
Mungu atusaidie sana. Tuwaandae watoto mapema. Kuna vitu vinaendelea duniani hatuvielewi kabisa. Usiwe Mkristo tegemezi. Unamwona Yusufu huku yuko kule ugenini, baba yake yupo, ndugu zake wapo, ana mchungaji pale? Hana. Yuko peke yake. Maana hata dini wanayoabudu wa Misri sio dini ya kwake. Mungu atusaidie sana. Kama utasimama peke yako. Ndio sababu sielewi Mkristo ambaye analalamika kwa sababu eti hajashikiliwa na Wakristo wenzake. Anasema sitaki kanisa. Kwa nini? Siku nilipofiwa hawakuja kunitazama. Wewe unaelewa imani yako vizuri wewe? Mambo yalipoharibika hasa kanisani ndio walionisema. Sikiliza nikwambie, saa inakuja utasimama peke yako. Huna msaada wa mtu. Kama kajaribu kakusengenywa kanisani kamekushinda, je, mpinga Kristo akija? Kajaribu kadogo tu haka. Ni kweli una karama ya utoaji kanisani, mara kwa mara unajitolea, unatoa zaka, unatoa sadaka, unatoa michango. Wameanza kukusema kwamba unajipendekeza, umezira kutoa. Ulikuwa unatolea watu, ulikuwa unatolea Mungu? Saa yaja utasimama peke yako, hakuna mtu mwingine yeyote ambaye atakusaidia. Mara nyingi mtu akisema, mchungaji, nimekwazika sana, maana naona kanisa haliniungi mkono vizuri. Ninamtazama nasema, bado wewe ni mtoto kiroho. Bado wewe ni mtoto kiroho. Hatusimami kwa sababu ya watu wanaotuunga mkono, tunasimama kwa sababu ya Kristo Yesu. Maana haleti malaika wahubiri, analeta binadamu wenzetu. Hiki ninachokuambia hapa, hiki ninachokusimulia, angekuwa anaongea malaika, ungesema huyu malaika hawezi kuelewa tunayoyapitia. Na mimi nakwambia straight kabisa, niko hapa, ni mwanadamu kama wewe. Haina maana kwamba ninayokuambia sijayapitia. Nimepitia makubwa kuliko hayo. Hata mimi nimejifunza kusimama na Mungu peke yake. Sitaki kitu kingine. Haijalishi watu wangapi wananiunga mkono. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kunisaidia. Mimi nasaidiwa na Mungu aliye hai. Haleluya. Mungu akimleta mtu kwangu kunisaidia, ni Mungu amemleta, sio mimi nimtafute. Mungu atusaidie sana. Tunatamani tupate watu ambao wako tayari kusimama mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Mungu atusaidie sana. Je, tunao watu leo? Tunao vijana leo ambao wanaweza kusimama bila hofu yoyote? Tunao vijana leo ambao wanaweza kusimama pamoja pale katika ajira. Bosi ameingilia ibada yako na unamwambia bosi, ni rahisi namna hii, unapoingilia ibada ya Mungu wangu siko tayari, kama ni ajira nipoteze, lakini ibada ya Mungu wangu haiwezi kuingiliwa. Wako wapi vijana kama wako? Wako. Leo hii akitikiswa kidogo anasema, watoto wangu watakula nini? Na mimi nakwambia, andiko linasema mtu hataishi kwa mkate tu. Mimi nitaishije? Na mimi nakwambia, kumbuka siku ambazo ulikuwa umekosa kazi, maisha yalikuwa ni magumu sana. Mbona ulikuwa unavaa nguo zile zile? Mbona ulikuwa unakula kama kawaida? Hukuwahi kulala njaa. Umemsahau huyu Mungu aliyekupigania kabla hujapata kazi, ili leo umsaliti Mungu kwa ajili ya ajira. Leo unamsaliti Mungu kwa ajili ya ajira. Leo huyu Mungu aliyekupigania miaka yote unamwona kwamba leo hawezi kukupigania.
Ninajua kabisa kuna mtu ambaye ananisikiliza na hii inakuhusu kwenye maisha yako. Sitaki uumie kupitiliza. Ninachokuita ni kwamba baada ya kusikia maneno haya, na ulimsaliti Bwana kwa ajili ya ajira, ukamsaliti Bwana kwa ajili ya gredi za darasani, ukamsaliti Bwana kwa ajili ya faida za dunia, leo ukisikia maneno haya, sina maana kwamba nataka nikuumize sana uumie moyoni, na kuita ukatubu ili Bwana akupokee tena. Naomba tusimame. Endapo kuna mtu yuko hapa anasema, mchungaji, haya niliyoyasikia, nimesikia maumivu moyoni mwangu, na kuna mahala nasikia Roho Mtakatifu ananiambia nilimuumiza Bwana kwa namna moja ama nyingine, lakini nahitaji leo kurudi kwa Bwana wangu tena, anisamehe, lakini pia anipe ushindi kwa jaribu zito ambalo liko mbele, maana aliye upande wetu ni mkuu kuliko wao. Ikiwa hili ni ombi lako na unahitaji kufanya ungamo ndani ya moyo wako kwa kile ambacho Roho Mtakatifu amekukumbusha, tembea uje hapa mbele tunapokwenda kuomba. Tembea uje hapa mbele tunapokwenda kuomba sasa. Natamani akili yako ijae mawazo ya ukuu wa Mungu wetu, kwa kuwa aliye upande wetu ana nguvu kuliko wao. Mwisho wa pambano kuu, ushindi ni wa Yesu Kristo. Vita sio yetu, hatupambani na mtu, tunapambana na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Na kamanda anayeongoza vita hii hajawahi kushindwa hata siku moja. Jina lake ni Yesu Kristo. Sogea tu, sogea, msiache gap, sogea tu. Endelea kutafakari ndani ya moyo wako. Fumba macho yako sasa na kuachia dakika chache, ongea na Yesu kile ambacho unaona kinapaswa kuungamwa. Jirani yako asisikie. Hii iseme ndani ya moyo. Jirani yako asisikie. Mwambie tu Yesu ndani ya moyo wako. Mwambie nimekosa, nisamehe, nianze upya. Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, asante maana umetuonyesha Yusufu aliandaliwa mapema. Asante maana umetuonyesha kwamba vita hii siyo yetu, ni ya kwako. Asante maana Mikaeli anasimama upande wetu. Asante kwa sababu hatimaye ushindi ni wa Yahwe. Asante maana unatuambia haya mapema ili tusiwe na hofu, bali tujenge ujasiri ndani ya Kristo Yesu. Asante kwa kuwa unatufunulia haya ukituambia bado umetupatia nafasi nyingine. Ninakutukuza kwa kuwa kuna watu ambao leo wanapoungama unawapa ujasiri wa ziada. Kila kitakachokuja mbele tayari umewashindia. Ikiwa ulimwandaa Yusufu, waandae na watoto wako pia. Naleta ombi rasmi kwa ajili ya watoto wadogo ambao wanakuwa kipindi hiki cha mwisho. Wafunike kwa mbawa zako. Wape ushindi katikati ya changamoto za utoto.
Vijana wanaohangaika na tabia zisizofaa wanatamani kuziacha lakini wanashindwa, wapo ushindi wakati huu. Wamejaribu tekniki za kisaikolojia wameshindwa. Wamejaribu kila namna lakini wamekwama. Bado yale matendo ambayo hayafai yapo katika miili yao. Nani awezaye kuwaokoa kama sio wewe? Wape ushindi vijana wetu. Baba, wako wazazi ambao wanaomba kwa ajili ya watoto wao, sikia kilio chao. Wako watu ambao wanaomba kwa ajili ya ndoa zao, sikia kilio chao. Wako watu ambao wamekuja hapa ni wagonjwa, wakitaraji hata akutane na mchungaji yeyote amwombee, lakini haitawezekana, maana umati ni mkubwa. Lakini wewe ni Mungu unayeweza kuwagusa bila hata mtu yeyote. Maadamu wako hapa, wakiondoka hapa tu ugonjwa upotee. Ninakutukuza kwa kuwa uliyemshindia Yusufu unakwenda kutushindia na sisi. Vita sio yetu, vita ni yako. Shinda kwa kuwa wewe ni mshindi. Asante kwa wale ambao wanakwenda kubatizwa sasa, wapatie ushindi wa dhambi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana wabariki sana.